Baraza la madiwani wilayani Serengeti mkoani Mara limetambua kazi zinazofanywa na wadau mbalimbali wa maendeleo kwa kuwatunukia vyeti kama ishara ya kutambua kazi wanazozifanya kuiletea jamii maendeleo.
Mimi ni mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Serengeti, na niseme tu kwamba leo tulikuwa na baraza la madiwani kwa maana ya full council ambalo sasa lilikuwa na mfululizo wa siku kama tatu. Leo ilikuwa siku ya tatu. Lakini moja ya matukio makubwa na ambayo naweza kusema ni pamoja na kuwatambua wadau ambao wako katika halmashauri yetu ya Serengeti. Wadau hao nafikiri kwamba tumewatunuku vyeti kuonyesha kuwaunga kukubaliana nao kwa namna ambavyo wanavyotuunga mkono katika utekelezaji wa maendeleo. Na mimi niseme kwamba wadau hao wamekuwa ni kwa kweli wamekuwa ni msaada mkubwa na wamekuwa wakiplay part kubwa sana katika kuhakikisha kwamba wanatusaidia katika maeneo mbalimbali.
Naitwa Lea Kimaro, ninatoka shirika la Right to Play. Ni afisa mradi ambaye nasimamia project ya Mara ambayo ina cover wilaya za Serengeti na Tarime, na tunafanya kazi kwenye maeneo mengi, lakini msisitizo wetu zaidi uko kwenye kuinua kiwango cha elimu au kuboresha kiwango cha elimu, na kupitia kuboresha kiwango cha elimu pia tunagusa maeneo mengine ambayo ni masuala ya haki na ulinzi wa mtoto, lakini na masuala ya usawa wa kijinsia. Kwa kifupi, kwa sasa tunatekeleza miradi miwili ambao mmoja unafahamika kama Enhancing Quality and Inclusive Education au kwa Kiswahili rahisi kuinua kiwango cha elimu na elimu jumuishi, ambao mradi huu unalenga zaidi wanafunzi wa darasa la kwanza mpaka la nne. Lakini dunia tunayoishi ni dunia ambayo inataka watu wenye maarifa. Tuko kwenye ulimwengu wa sayansi na teknolojia. Sasa uelewa wa masuala ya sayansi na teknolojia unahitaji pia uelewa wa mambo mengine mengi. Kwa hivyo tuanze na kuwapeleka shule wapate ile elimu ya msingi, elimu ya sekondari, ili waweze kufungua au kufunguka kimawazo, kiakili, ili waweze pia kuziendea hizo fursa, kwa sababu atakayefanikiwa kunyakua hizo fursa ni yule aliyeandaliwa au aliyejiandaa. Tofauti na hapo tutaendelea kubakia nyuma, lakini pia tutaona kama tumeachwa, watu hawatujali, lakini kumbe sisi kama jamii kuna mchango wetu mkubwa sana kwenye kujikwamisha kuhakikisha kwamba tunatoka tulipo kwenda kwenye hatua nyingine.
Kwa majina ni mhifadhi daraja la tatu David Kairanya Sauli ambaye ni mtumishi wa Mamlaka ya Usimamizi wa Wanyamapori Tanzania TAWA, mapori ya Akiba Ikorongo na Grumeti wilaya ya Serengeti. Mwaka 2024 nimeweza kuhudhuria baraza la madiwani halmashauri ya Serengeti kualikwa kama sehemu ya mdau wa maendeleo wa wilaya, lakini katika swala la uhifadhi. Katika shule ya msingi Bokore imefanya ukamilishaji wa madarasa vyumba viwili pamoja na ofisi ya mwalimu, na pia imeweza kukamilisha kuwezeka nyumba ya mwalimu shule ya msingi Naigoti iliyo kijiji cha Bokore, na pia imeweza kutoa viti vinane vya walimu. Kama tunavyojua ya kwamba mwalimu ili kusudi akae mahali penye usalama ni lazima apate sehemu ya kukaa mahali pazuri kwa ajili ya kutoa elimu. Lakini pia kwa kata ya Manchira imeweza kutoa dola 15,000, ikimaanisha dola 10,000 ni katika kukamilisha miradi miwili katika shule ya msingi wa Mchanga kijiji cha Kazi kata ya Manchira. Dola 5,000 ni ukamilishaji wa nyumba ya mwalimu ambayo tayari iko tayari, na dola 5,000 kwa ajili ya matundu manane kwa ajili ya choo cha watoto wa kike na sehemu yao ya kubadilishia taulo za kike. Lakini pia TAWA katika wilaya ya Serengeti kwa kata ya Sedeko kwa kushirikisha vijiji viwili, kijiji cha Mbirikili pamoja na kijiji cha Bunchugu, shule ya sekondari Sedeko imeweza kupata msaada wa kujengewa chumba kimoja cha darasa na vyote viko tayari. Hii naona kwamba imesaidia Jamii hususani katika kitengo cha ujirani mwema. Hii yote inatokana na faida za utalii, na pia kwa siku ya leo tumeweza kutunukiwa cheti cha kutambua mchango wa TAWA katika swala zima la elimu.